Yani kama mafuta yadondokayo katika ndevu za Haruni.
Raha, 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 raha.
Watu tuko pamoja, tuna nia mamoja, tunasema pamoja kwa umoja, yani kama mafuta yadondokayo katika ndevu za Haruni.
Raha, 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 raha.
Tuko nyumba ya raha, tuko na Yesu kihoho, tumekutana kwa raha, tuko na Yesu kihoho, tuko nyumba ya raha, tuko na Yesu kihoho, tumekutana kwa raha, tuko na Yesu kihoho, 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 kihoho.
Tumevua mapambo na vitu vyote vya thamani, tumekuja kwa Roho tena kwa nguvu ya imani. Palipo na Roho wa Mungu, hapo ndipo kwenye raha. Hatuna shaka tunayo nguvu, ndiyo furaha ya Bwana.
Nini kimekukwaza? Kimekukwaza moyoni, kimekukwaza, hebu kiseme, kiseme moyoni, kimekukwaza. Tumekutana kwa raha, nini kimekukwaza? Hebu kiseme tukiondoe. Tumekutana kwa raha, nini kimekukwaza? Hebu kiseme tukiondoe.
Palipo na Roho wa Mungu, hapo ndipo kwenye raha. Hatuna shaka tunayo nguvu, ndiyo furaha ya Bwana. Hey, hey, palipo na Roho wa Mungu, hapo ndipo kwenye raha. Hey, hey, hatuna shaka tunayo nguvu, ndiyo furaha ya Bwana. Hey, tuko nyumba
ya raha, tuko na Yesu kihoho, tumekutana kwa raha, tuko na Yesu kihoho, tuko nyumba ya raha, tuko na Yesu kihoho, tumekutana kwa raha, tuko na Yesu kihoho, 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 kihoho.
Kihomho, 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 Kihomho. Tuko nyumba
ya raha, tuko na Yesu kihoho, tumekutana kwa raha, tuko na Yesu kihoho, tuko nyumba ya raha, tuko na Yesu kihoho, tumekutana.
tumekutana Eh.
Hakuna aliye kama wewe Yesu. Hakika wewe Yesu unaweza. Ni nani aliye kama wewe Jehova? Wewe ndiwe Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tunakuabudu, unastahili Jehova.
Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni moyo wangu unakuabudu wewe, moyo wangu unakutukuza wewe, moyo wangu unaliinua jina lako, maana peke yako unastahili kutukuzwa, peke yako unastahili kuinuliwa, peke yako unastahili kupewa heshima na utukufu.
Tunakuabudu, tunakuinua. Mwambie Bwana asante siku ya leo. Mwambie Bwana asante kwenye maisha yako. Mwambie Bwana asante katika neno. Mwambie Bwana asante na maisha yako. Mwambie Bwana asubuhi ya leo anastahili yeye peke yake, anastahili kuinuliwa Bwana, anastahili kutukuzwa.
Wewe uliniumba ili nikutumikie wewe, uliniumba Bwana ili nikuabudu wewe.
Yeye ndiye ametujalia kibali cha kuwepo mahali hapa. Baba, utukuzwe milele, uinuliwe milele.
Asubuhi ya leo jemedari, ninainua moyo wangu kwa
Asubuhi ya leo na mchana wa leo.
Tumemwona Mungu katika vipindi vyote, wakati wa sifa pia tumemwona Mungu. Sasa ni wakati wa kwenda kusikia neno la Mungu, hivyo hebu kaa tayari kwa ajili ya kupokea. Haleluya, amina. Basi kwa wasionifahamu, kwa majina yangu ninaitwa Grace Juma, ni mama mwenyekiti wa wamama mahali hapa. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Hebu nichapie makofi basi. Wamama, kumbuka ni leo ni siku yetu. Amina. Basi tutaenda kuangalia ujumbe wa Mungu katika kitabu kile cha Luka. Tutaenda kuangalia Luka ile sura ya 9 ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Nitasoma kwa jina la Yesu. Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Haleluya. Ujumbe wetu wa leo unatufundisha kutunza nguvu ya Mungu. Kutunza nguvu ya Mungu. Kama somo letu tulivyosoma kutoka kwenye kile kitabu, akawaita wanafunzi Yesu akawaita wanafunzi wake ambao ni mimi na wewe. Akawapa uwezo, akawapa nguvu. Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba kwa mfano wake, alimuumba kwa sura yake. Kwa hiyo sisi hapa tulipo ni mfano wa Mungu. Mungu ametupendelea sana, akatuumba kwa mfano wake, akatuumba kwa sura yake. Katika kutuumba, akatuangalia, akaona kwamba tunapendeza, akaona kwamba hatuna kasoro, akatupa uwezo, akatupa mamlaka. Zaidi ya yote akatubariki. Akaona kabisa kwamba mwanadamu amekamilika, akaona kabisa mwanadamu yuko vizuri, akaona kabisa mwanadamu anafaa kuishi. Hatimaye akamleta mwanadamu duniani akijua kabisa mwanadamu ana nguvu za Mungu. Kwa hiyo kusudi la Mungu alipotuweka mahali hapa, alipotuumba, akasema kwamba mwanadamu akatawale, akamiliki vitu vyote. Mungu alikuwa na uhakika na maisha ya mwanadamu. Ndio maana akasema huyu mwanadamu ana uwezo wa kutawala, ana uwezo wa kumiliki, kwa sababu alishambariki toka alipotoka, akamjaza nguvu, akampa uwezo, akampa mamlaka. Kwa hiyo akaona mwanadamu.
Katikati ya uso wa dunia. Haleluya. Mungu akaweka nguvu katikati ya mwanadamu. Alipoweka nguvu, matarajio ya Mungu kwamba mwanadamu ataishi maisha ambayo Mungu mwenyewe anayataka. Mwanadamu atafata ule mpango wa Mungu. Mwanadamu atafanya yale mapenzi ya Mungu. Ndio maana Mungu akamuumba kwa ukamilifu mwanadamu. Mwanadamu hakuumbwa kwa kasoro, aliumbwa kwa ukamilifu. Mungu alipomwangalia akaona kabisa amestahili, akatuona kabisa sisi tunafaa, akatuona kabisa sisi ni vyombo vyake, akatuona kabisa sisi tumejitosheleza. Haleluya. Hivyo Mungu akaweka nguvu katikati yetu, akajua kabisa kwamba hawa ni watoto wangu. Sasa ninawatuma waende duniani wakaishi wakatawale. Katika kutawala kuna vita. Sasa Mungu alipoiangalia hii vita akasema, sawa, nimeshawaumba watoto wangu, nikawaweka wakawa tayari, lakini ninawezaje kuwatoa wakaenda duniani bila kuwapa ule uwezo, bila kuwawekea nguvu? Akasema hapana. Akajua katika dunia kuna dhiki, akajua katika dunia kuna dhoruba, akajua kuna mitikisiko ambayo inaenda kutokea kwa mwanadamu. Mungu akasema hapana, siwezi nikamtuma mtoto wangu hivyo. Akaweka nguvu katikati yetu. Hivyo Mungu ameweka nguvu katikati yetu akiwa anajua kabisa sisi ni washindi, akiwa anajua kabisa tuna uwezo wa kushinda dhambi, akiwa anajua kabisa tuna uwezo tukashinda vita yoyote inapokuja katikati yetu, kwa sababu tupo na nguvu za Mungu. Haleluya. Mungu akaweka nguvu katikati yetu. Kwa hiyo sisi hapa tulipo ni kwamba tuna zile nguvu za asili, zile nguvu ya Mungu mwenyewe, ile ambayo alituwekea katikati yetu, ile nguvu ya ushindi, ile nguvu ambayo haiogopi kitu chochote, ile nguvu ambayo inashinda fahamu zote, ile nguvu inayoshinda zile nguvu za waganga, ile nguvu inayoshinda zile nguvu za mapepo, ni nguvu ya Mungu ambayo iko ndani yako. Mungu anakuambia kwamba usiogope, kwa sababu wewe upo na nguvu za Mungu mahali hapo. Haleluya. Tumeambiwa tuitumaini nguvu za Mungu, tuitunze zile nguvu za Mungu ambazo zipo ndani yetu, kwa sababu mwanadamu bila nguvu za Mungu hawezi kufanya chochote. Ukitaka kuishi vizuri katikati ya dunia ni kwamba ni lazima uwe na zile nguvu za Mungu. Nguvu ya Mungu inakusaidia wewe kushinda. Nguvu ya Mungu inakusaidia wewe kuishi maisha matakatifu. Hana utakatifu mbele yako bila ile nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu pekee ndio inaweza kutufanya sisi tusitende dhambi. Nguvu ya Mungu pekee inaweza kutufanya sisi tukampendeza Mungu wetu. Nje na hapo mwanadamu hana maisha ambayo yanampendeza Mungu asipokuwa na ile nguvu ya Mungu. Mungu alitujua kwamba anatuleta duniani. Katikati ya dunia akajua kabisa kwamba vita lazima ipo kwa mwanadamu. Akajua kabisa mapepo nao wapo wanamsubiri huyu mwanadamu. Akajua kabisa kuna watu ambao hawapendi huyu mtu aweze kuendelea katikati ya maisha yake, wanataka kumrudisha nyuma. Akajua kabisa Mungu, hawa watu wapo, lakini huyu mtoto wangu anawezaje kushinda? Ni lazima niweke nguvu zangu katikati yake ili aweze kushinda. Hapo ulipo wewe una nguvu za Mungu, una uwezo ukaomba, ukamuomba Mungu, ukamwambia Mungu, kwa hii nguvu ambayo umenipa Baba, ninataka kitu fulani. Hakika Mungu atafanya, kwa sababu wewe ni asili ya Mungu. Haleluya. Wewe ni asili ya Mungu. Kwa hiyo tunaona katikati ya maisha yetu, Baba anasema kwamba, Mungu anasema kwamba hatuwezi kushinda bila maombi. Unawezaje kuwa mwana maombi usipokuwa na nguvu ya Mungu? Sio kitu rahisi. Hauwezi kuomba pasipokuwa na nguvu ya Mungu. Hauwezi ukafanya mapenzi ya Mungu pasipokuwa na nguvu yake. Ni lazima uwe na nguvu ya Mungu ndipo unapopata ile nguvu ya maombi. Ni lazima uwe na nguvu ya Mungu ndipo utakapopata ule ujasiri wa kuja kuhubiri hapa kama mimi. Ni lazima uwe na ile nguvu ya Mungu ya kutosha ndipo Baba atakapokutumia katikati ya huduma yako. Ni lazima uwe na ile nguvu ya kutosha ndipo mapepo atakapokuogopa. Lakini huna nguvu, mapepo atakuwa sambamba na wewe. Haleluya. Hivyo Mungu akajua kwamba duniani kuna dhoruba, siwezi nikamtoa mtoto wangu akaenda vile alivyo, kwa sababu ataenda kuangamia. Akatupenda Mungu kwa upendo wa ajabu, akaweka nguvu katikati yetu. Tuitumie hii nguvu. Wewe hapo ulipo una nguvu ya kushinda vita, una nguvu ya kutamka kitu na kikawa. Hivyo hivyo ulivyo, una nguvu ya kuombea mgonjwa naye akapona. Haleluya! Kwa sababu Baba Ameshakupa mamlaka, ametupa uwezo zaidi ya kutupa ile nguvu peke yake, akaona haitoshi, akatupa mamlaka. Ile mamlaka unaitumia wewe kwa sababu una nguvu, una uwezo wa kuamuru kwamba wewe ugonjwa mimi sikutaki, kaa pembeni, kwa sababu una nguvu ya Mungu. Ugonjwa unakaa pembeni kwa sababu una nguvu ya Mungu. Mapepo yanakupisha kwa sababu una nguvu ya Mungu. Utaweka mikono kwa wagonjwa na wenyewe watapokea afya. Haleluya! Hii ndio nguvu ya Mungu ambayo Mungu amesema kwamba sisi tuko nayo. Haleluya! Kwa hiyo wewe usijidharau hapo ulipo, una nguvu ya Mungu. Kinachotakiwa tu ni kuitunza nguvu ya Mungu. Ili uweze kufanya mapenzi ya Mungu, ni lazima uwe na nguvu ya Mungu. Sasa unawezaje kuitunza hii nguvu ya Mungu? Kama kuna kitu cha thamani ambacho mwanadamu amepewa, anaweza akajivunia katika maisha yake yote, maisha ya duniani, hata maisha yale ya mbinguni ambayo ni maisha ya milele, ni ile nguvu ya Mungu aliyoweka ndani yako. Ukiitumia vizuri, hii nguvu ndivyo itakavyokuvusha katikati ya dunia hii, hata ukaenda kuishi maisha mazuri huko mbinguni, kwa sababu utakuwa umeweka ile hazina nzuri mbinguni. Ni hii nguvu ya Mungu, kwa sababu utakapokuwa na nguvu ya Mungu utafanya mapenzi ya Baba, utamuomba Mungu kila kitu katikati ya maisha yako utafanya kiroho, lakini pasipokuwa na nguvu ya Mungu huwezi. Haleluya. Usipokuwa na nguvu ya Mungu huwezi, lakini ukiwa na nguvu ya Mungu utaweza kushinda. Ndio maana Mungu akaangalia akaona, hapana, ni lazima niweke nguvu yangu katikati ya mtoto wangu ili mtoto wangu akabaki kuwa salama. Ngoja nikwambie, wewe upo salama kwa sababu una nguvu za Mungu. Wewe umeshinda kwa sababu una nguvu za Mungu. Wewe umekombolewa kwa sababu una nguvu za Mungu. Ni kukaa tu vizuri na Mungu, ni kuitunza hiyo nguvu. Ukihakikisha ndani mwako ile nguvu bado ipo, ukihakikisha hii ndani mwako hii nguvu haiwezi kutoka, ukiilinda, ukiitunza, kwa sababu una kitu cha thamani ndani yako. Haya ndio maisha yako matakatifu yatakao kuokoa wewe mbele za Mungu, kwamba utakapofika pale kuna kitu cha kumwambia Mungu kwamba nilikutumikia Baba, ulisema kwamba nikutolee, nikakutolea, lakini pasipokuwa na nguvu za Mungu huwezi kutoa sadaka. Watu watatangaza sadaka, utaona ni kitu cha kawaida kawaida, lakini hujajua ile siri ya kutoa. Lazima uwe na nguvu za Mungu, ndipo utakapojua yale mambo ya rohoni. Ukikaa katikati ya uwepo wa Mungu utaona mafanikio yale ambayo nimeyaona mimi. Ukimsoma mwanamke Esta, huwa ninampenda sana huyu mwanamke kwa sababu ni mwanamke shujaa sana, ni mwanamke ambaye huwaga ananibariki moyo wangu kabisa. Huwa ninatamani kumrudia rudia mara nyingi, huwa ninatamani kuwa yani mfano wake, yani ninapenda vile alivyokuwa. Esta alikuwa ni binti kama mabinti wengine walivyo, lakini Esta akapata kibali. Mungu alimwangalia Esta toka misingi ya kuumbwa kwake, akamjua, akamchagua toka akiwa mtoto, akatembea naye. Esta akayatunza maisha yake ya ubinti, akayatunza maisha yake, hatimaye akaja akapata kibali kizuri, akachaguliwa katikati ya nyumba ya mfalme. Alipochaguliwa katikati ya nyumba ya mfalme, akawa malkia mahali pale. Hichi ni kibali cha Mungu. Lakini kwa sababu huyu binti alijitambua toka ubinti wake, akawa anamtumikia Mungu, akawa anampenda Mungu. Ilifika wakati ambapo taifa lake lilipata mtikisiko, watu wake walipata majaribu. Lakini alipopata habari huyu Esta, kwa sababu ana nguvu za Mungu ndani yake, anatambua nguvu ya Mungu inayoweza kutenda dhambi, inayoweza kutenda kazi katikati yake, akasimama akawaambia wale watu waliokuwa wakihangaika, wale ndugu zake, tufanyaje? Tumeshatangaziwa kwamba ndugu wote tunatakiwa kuuawa. Wakawa wanaleta malalamiko pale. Sasa kwa akili za kibinadamu wenyewe wakawa wanajua kwamba kwa sababu huyu mtu yuko karibia na mfalme, anaweza akaongea chochote na mfalme na sisi tukawa salama. Lakini kwa sababu Esta alikuwa na nguvu za Mungu, alizijua zile nguvu za Mungu zinazoweza kutenda kazi, akaona mfalme si chochote kwake, akatambua kwamba yupo Mungu mwenye uwezo, akatambua kwamba yupo Baba anayetosha. Esta akapiga kelele, akawaambia, jamani, hamna kutumaini kitu kingine chochote, msiangalie nguvu nyingine yoyote. Ipo nguvu inayoweza kutenda kazi, ipo nguvu inayookoa, ipo nguvu inayovusha, ni nguvu ya Mungu peke yake ndio Zake akawaambia, hebu naomba muingie katika maombi ya kufunga siku 3 kwa ajili ya hili jambo. Alijua nguvu ya Mungu. Yamkini angeweza na yeye angekuwa binadamu, angesema kwa sababu wameandaa mashambulizi katikati ya ndugu zangu, katikati ya taifa langu, basi na mimi ngoja niandae majeshi yangu. Angeandaa pale mapanga, mishale, mikuki, kila kitu angeandaa kile cha mwilini. Lakini huyu mwanamke ni shujaa. Wewe mwanamke uliyoko mahali hapa, wewe ni shujaa. Kwa sababu alitambua ipo nguvu ya Mungu, alitambua kuna uwezo wa Baba, alitambua katikati ya maombi milango inafunguka, akatambua katikati ya maombi kwamba kuna ushindi, kwa sababu ndio njia ambayo ya kuweza kutufikisha kwa Baba. Hatuwezi kufanya kitu chochote pasipokuwa na hii nguvu ya Mungu. Ukiwa huna ile nguvu ya Mungu, utakuwa mvivu tu kuja mahali hapa kwa ajili ya kuongea na Mungu wako. Sasa ukikaa kule mtaani unategemea kuna nini kule? Kuna wamama ambao saizi wapo huko wametandika mikeka vibarazani, wapo wanaongea yale mambo yao. Sasa wewe uko mahali hapo umetoka kupokea nguvu za Mungu, halafu umetoka ukaenda kukaa kwenye kale kamkeka. Unatarajia nini katikati ya maisha yako? Lazima tutafakari, tuwe na mabadiliko. Tunapotoka hapo unakuwa na mabadiliko hata huko mtaani kwako. Wewe unakuwa shuhuda wa kumtangaza Yesu vizuri. Watu watamani kumuona huyo Yesu wako. Watu waione hiyo nguvu katikati ya maisha yako. Yaani watu watamani hiyo nguvu ambayo unaitumikia wewe, watamani na wenyewe waipate. Yaani waje wakuulize, kwani mwenzetu vipi? Una siri gani? Nami nitamwambia siri yangu ni Yesu peke yake. Huyu ndiye mwenye mamlaka, huyu ndiye mwenye nguvu inayozidi nguvu zote, aliyeshinda kifo na mauti, hata akaniweza kuniweka mimi niwe huru. Huyu ndiye Yesu. Kubali tu kutii, kubali kunyenyekea, kubali kuifuata hii njia ya Yesu, kubali kupokea hizi nguvu za Mungu. Mungu akawaita wanafunzi ambao mimi na wewe, akatuita mahali hapa, akatuambia kwamba ninawapa uwezo. Sasa ukiambia kwamba unawapa uwezo, kuna wengine watakubali kwamba ninapokea, lakini kuna wengine pia ambao watakataa. Una heri wewe uliyepokea nguvu za Mungu kwa sababu unaona matokeo kama mimi. Una heri wewe uliyepokea nguvu za Mungu kwa sababu unaona ushindi kama mimi. Mungu anatushindia vita sio kwa ajili ya akili zetu. Ni zile nguvu ambazo ameweka ndani yetu. Ndio maana hata tukaweza kufika mahali hapa. Hebu jichapie makofi pale ulipo. Hebu mshangilie Bwana pale ulipo. Kwa sababu sisi ni washindi katikati ya giza. Yaani ninamfurahia sana huyu Yesu kwa sababu amenibadilisha maisha yangu. Nimenyenyekea chini ya mkono wake. Nimetii. Nikaona kwamba Mungu amenibadilisha. Hebu kubali kunyenyekea kwa huyu Yesu. Unapopokea nguvu, kubali kubadilika. Usiishi yale maisha ambayo ulikuwa unaishi mwanzo. Badilika uone nguvu za Mungu. Badilika uone ukuu wa Mungu. Hebu badilika uone matokeo. Huyu mama yeye alijua siri ya Mungu. Ndio maana akatangaza kwa habari ya maombi. Lakini wamama wa leo unapowatangazia habari ya maombi, inakuwa ni mtihani kidogo. Acha nikwambie kwamba kuna siri kubwa katikati ya kuomba. Kuna siri kubwa katikati ya kuzungumza wewe na Mungu. Hebu nyenyekea chini ya Mungu. Yaani kuna uweza mkubwa. Yaani ukiwa na hizi nguvu za Mungu, Mungu anakupa macho ya roho. Unajua kabisa hapa unatoka hatua moja kuelekea hatua nyingine katikati ya utukufu wa Mungu. Ni vile tu wewe unaponyenyekea. Unajikuta yale ambayo ulikuwa huyawezi, Mungu anakuwezesha. Yale ambayo unajikuta wewe kama walikuwa wanakuonea, sasa unaanza kuwaonea wewe kwa jina la Yesu. Walikuwa wakikusema vibaya, sasa wanaanza kukupenda kwa jina la Yesu, kwa sababu tu wanaona mabadiliko, wanaona zile nguvu za Mungu ndani yako. Walikuwa wakikusema vibaya, sasa wanaanza kutamani yale maisha yako, kwa sababu tu umepokea zile nguvu za Mungu na wewe ukakubali kunyenyekea. Mungu anaheshimisha. Ukinyenyekea na kutii, Mungu anaheshimisha. Ukiwa na hizi nguvu za Mungu, popote utakapoingia wewe ni bosi. Haleluya. Unaniambiaje mchungaji wangu? Amin. Popote utakapoingia wewe ni bosi, kwa sababu umenyenyekea, umepokea hii nguvu ya Mungu. Acha nikupe ushuhuda mmoja. Haleluya. Yaani ndio uamini kwamba GCC tunatisha.
Tupo na semina ya siku 3. Hakika tulimuona Mungu alituheshimisha katikati ya ile semina. Florence, Bwana Yesu asifiwe. Wakati tumefika mahali pale, tukiendelea na semina, mwinjilisti wangu ulikosa mambo kwa sababu ulichelewa. Tulipewa kibali wana wa GCC ya kuweza kufungua ibada mahali pale katikati ya maelfu ya watu waliokuwepo pale. Tukasimama watu wenye nguvu zetu, tukasimama watu wenye nguvu za Mungu kutoka katika Mungu akatuheshimisha, tukasimama mahali pale, hakika tukamwita Mungu aweze kuonekana katikati ya ile ibada. Tukapewa ile nafasi ya kwanza ya kuweza kufungua maombi ya pale. Jamani, si kibali hicho? Hivi hebu angalia lile kundi kwa wale ambao tulikuwepo pale. Katika lile kundi lote lile, si kuna watu wapo makanisani mwao? Si kuna watu ambao wanamwabudu Mungu? Hebu jiulize kwa nini GCC? Nakwambia hii nguvu iliyopo mahali hapa sio ya kawaida. Hii nguvu iliyopo mahali hapa ni kama Mungu anaijua. Popote tutakapoingia sisi ni mabosi. Popote tutakapoingia sisi tunatawala. Haleluya. Hey. Siku yangu ya kwanza, ile siku yangu ya pili, akapata kibali kufungua mtoto wangu pale. Wakati mama yake nipo ninasubiri. Nikamwambia mtoto wangu, hebu anza pale. Florence, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akatuheshimisha na sisi tukaonekana kwa Bwana. Haleluya. Unajua sio jambo dogo hilo. Sio jambo dogo. Lakini siku iliyofuata nikatokea mwana GCC mwingine, wakati wengine wamekaa pembeni, nikatokea mwana GCC mwingine ambaye Mungu alinitumia akaniongeza nguvu zake, nami nikakubali kunyenyekea. Yule pale tukasimama tukamwomba Mungu mahali pale. Hakika Mungu akaweza kuonekana, mambo yakaenda vizuri. Ni kwa nini? Tumekubali kunyenyekea, tunatembea na hizi nguvu za Mungu. Kwa hiyo utakapotembea na hizi nguvu za Mungu unafanikiwa sehemu yoyote. Kwenye biashara yako wewe unafanikiwa. Katikati ya watu wanaokudharau wewe unaonekana ni mshindi. Katikati ya ile familia wewe unakuwa namba moja. Wewe ndio unakuwa mshauri mkuu kwa sababu una nguvu ya tofauti. Una nguvu ya pekee katikati ya maisha yako. Haleluya. Nikukubali tu kunyenyekea. Kwa hiyo unapopokea ile nguvu ya Mungu, hebu itunze hii nguvu. Hebu jaribu kunyenyekea vizuri, ukae vizuri na hii nguvu ya Mungu hata mwisho wa maisha yako, kwa sababu haya ndiyo mafanikio yako ya duniani pamoja na mbinguni. Kupitia hizi nguvu za Mungu tunaona Mungu anatuheshimisha, tunaona baraka katikati ya maisha yetu. Kwa hiyo ni kutunza tu utakatifu, ni kumsikiliza Mungu anasema nini. Utakapokuwa na hii nguvu ya Mungu ukaitunza vizuri, ukanyenyekea, utaona kabisa wewe mwenyewe kwamba ulikuwa hupendi kushiriki mambo yale ya ibada. Utajikuta mwenyewe tu kama mimi nilivyokuwa zamani, nikajikuta mwenyewe sasa hivi ninapenda namba moja. Mungu anaweza kubadilisha watu. Mungu anakubadilisha. Hebu usikate tamaa hivyo ulivyo. Mungu amewekeza hiyo nguvu ndani yako, hebu itumie hiyo nguvu. Hebu jiamini wewe na hiyo nguvu ambayo unayo, kwa sababu Mungu amekuchagua wewe. Mungu anakujua kwamba wewe unaweza. Hebu itumie hiyo nguvu kuanzia sasa ninapokuambia wewe ni mshindi katikati ya washindi. Tumia hiyo nguvu vizuri. Hebu nyenyekea kwenye mkono wa Mungu. Hebu itumie hiyo nguvu. Hebu tembea na hiyo nguvu, halafu utaona matokeo katikati ya maisha yako. Ni maisha mazuri sana kutembea na Kristo, kwa sababu amani yetu inapatikana hapo, ushindi wetu unapatikana hapo, maisha yetu mazuri yanapatikana ndani ya Kristo. Kwa hiyo tunapotembea ndani ya Kristo, Mungu ametuamini kwamba sisi tunaweza. Kama ameweza kutuamini, basi nasi tuaminike, tuweze kusimama vizuri. Hakika sisi tunaweza. Hakuna kitu ambacho kitatokea kikaja kikatudhuru, kwa sababu Baba yuko pamoja na sisi, kwa sababu Mungu yupo kutuokoa, kwa sababu kama ametupa nguvu, bado jicho lake linakutazama wewe pale ulipo. Kwa hiyo Mungu yupo kukulinda wakati wote. Itumie hii nguvu ya Mungu vizuri. Hebu tubadilishe yale maisha yetu ya zamani tuliyokuwa nayo, maisha ya kutompendeza Mungu. Tuingie katika utakatifu sasa, kwa sababu Mungu bado ametupa nafasi nyingine. Huu ndio wakati wa kutumia. Yaani hichi kipindi ambacho tumepewa na Mungu, huu wakati ametuacha, ana makusudi na sisi. Kwa hiyo katikati ya kutuacha, bado ametuachia zile nguvu zake zile, tukimbizane kuikumbatia hii nguvu. Hebu nyenyekea katikati ya hichi kipindi ambacho Bwana amekupa. Haleluya.
Simama pale ulipo. Hakika Mungu anakujua, alafu anakupenda, akajua kabisa kwamba hawa Yesu, tunakuhitaji mfalme wa wafalme, tunakuhitaji wewe Mungu wa miungu, tawala kwenye maisha yetu mfalme, kwa sababu siku zote tunakuhitaji wewe. Tukinyenyekea chini yako mfalme, tunahitaji nguvu zako, kwa sababu ili kuweza kuishi vizuri, ni lazima tuwe na nguvu zako. Wewe umetuvika uweza, umejua kwamba tunaweza. Bwana, tawala katikati ya maisha yetu, tawala kwa kila mmoja mmoja aliyo mahali hapa. Watoto wako wana haja nawe mfalme, watoto wako wanakuhitaji wewe, kwa sababu wanajua kwako kuna ushindi, kwako kuna mafanikio Yesu. Waguse watu wako, waguse watu wako mfalme, tawala katikati yetu.
Wana haja na wewe jemedari, wana haja na wewe mwamba wa Baba, shughulika na shida zao.
Wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Baba unayejua mioyo yetu, wewe Baba unayejua maisha yetu.
Yesu, onekana katikati yao Bwana.
Tunakuhitaji mchana huu wa leo katikati yetu.
Yesu waponye.
Yesu, usinyamaze, usinyamaze Bwana, watoto wako wana haja nawe.
Unaweza Bwana, wewe Bwana unaweza, unaweza Bwana, wewe Bwana unaweza, unaweza Bwana, wewe Bwana unaweza, unaweza Bwana, wewe Bwana